Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa TV ya Zayoma TV Online, ninapenda nikukaribishe katika video yetu fupi ambayo itaangazia jinsi gani kwaya ya Waadventista Sabato Tegeta kutokea kule Dar es Salaam wameweza kushiriki makambi ya Kiteto mwaka 2021. Naam, fuatana nami, mimi ni William Dede Zakaria, ni miongoni pia mwa walimu wa kwaya hii ya Tegeta. Hebu tuende tukaone jinsi ambavyo wanakwaya hawa wameweza kushiriki kambi hili la Kiteto mwaka 2021 na kwa jinsi gani limeendelea kuwabariki na kuweza kuwapatia chachu mpya ama tofauti ya makambi mengine pia ambayo wamewahi kuhudhuria. Fuatana nami, mimi ni William Dede Zakaria. Naam, pembeni yangu ni waimbaji wa kwaya Tegeta SDA kutoka kule Dar es Salaam, na pembeni yangu hapa namuona dada, bila shaka ni sauti ya kwanza. Unaitwa nani?
Naitwa Grace Stanley.
Grace Stanley, umeonaje makambi ya Kiteto mwaka 2021?
Makambi ni mazuri sana sana, ni makambi ya kujenga kiroho na kimwili pia. Yamejenga familia zetu, yametujenga na kiroho zaidi.
Na pengine ni tofauti gani ulioigundua kati ya kambi la nyumbani kwenu pengine kule Tegeta Dar es Salaam na kambi hili la Kiteto?
Kwa kweli tofauti niliyoigundua ni kwamba mimi nimepata faida ya kwamba unaposafiri kwenda kambi la sehemu nyingine unapata muda sana wa kuhudhuria. Watu wengi makambi yakiwa kwao wanakuwa na muda na mambo mengi, labda maandalizi hayakukamilika, anakuwa katika harakati za maandalizi, labda au hapati vipindi vyote. Kwa hiyo anakosa vipindi vingine, anakosa, kwa hiyo anakosa mambo mengine mazuri.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba kwa kambi hili hapo umebahatika kuhudhuria vipindi vyote ambavyo ulivikosa hata katika kambi lako kule Dar es Salaam.
Ndiyo.
Mungu akubariki sana na asante sana kwa kuzungumza moja kwa moja na Zayoma TV Online. Endelea kubarikiwa na vipindi mbalimbali kutoka hapa Zayoma Online TV. Naam, pembeni yangu naona wadada wazuri kabisa ambao nao pia wako tayari kabisa kumtumikia Mungu. Ni wadada wazuri wanaopendeza na wako tayari kwa kazi ya Mungu kama jinsi moto wa kanisa la Waadventista Sabato usemavyo kwamba nitakwenda, I will go. Nao pia wamefunga safari ya mbali kabisa kuja hapa Kiteto kwa ajili ya kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Dada, unaitwa nani?
Mimi naitwa Zawadi Mfinanga.
Zawadi Mfinanga, wewe unaimba sauti ya ngapi?
Mimi naimba sauti ya kwanza.
Sauti ya kwanza. Naam, nimeona jinsi ambavyo mlikuwa mkiwabariki watu hapa na watu walikuwa wamejaa furaha sana. Pengine unaweza kuniambia ni vitu gani ambavyo wewe zaidi vimekubariki katika kambi hili?
Yaani katika kambi hili nimebarikiwa na mambo mengi sana. Kwanza ni watu wakarimu, yaani wametukarimu sana. Nilikuwa sijategemea kama tunaweza tukakuta ukarimu wa design hii. Alafu pia vipindi vilikuwa vizuri, tumehudhuria kwa wakati, tumefaidi vitu vingi tofauti na nyumbani. Nyumbani saa ingine unachelewa, saa ingine unakuwa huku, lakini tulivyokuja huku safarini kwa tumepata wenyeji, tumepata marafiki wapya, tumebarikiwa sana kwa kweli.
Zawadi, wewe umeolewa?
Ndiyo, mimi nimeolewa. Na
Ni bahati ya pekee Zawadi, yeye tayari na mume, lakini nadhani kabisa hata katika masomo ya familia Zawadi umeweza kubarikiwa bila shaka.
tumeweza kubarikiwa sana, tutabadilisha ndoa zetu na waume zetu pengine hawapo, lakini tutaenda kuwafundisha, tutaeleza mambo mengi ambayo tuliwapata ni mazuri. Ninaamini kabisa kwamba ndoa zetu zitaimarika na tutaenda mbinguni pamoja na familia zetu.
Asante sana. Ni dada Zawadi huyu ni mwimbaji wa sauti ya kwanza kabisa katika kwaya hii pendwa ya Tegeta SDA Church. Dada hapa nisingependa kumruka, pengine dada unaitwa nani jina lako?
Naitwa Esther Daniel.
Unazungumziaje mtoko huu wa kwaya Tegeta kutoka Dar es Salaam kuja Kiteto?
Kwa kweli nimeenjoy sana kuja Kiteto katika makambi haya, kwa sababu makambi ya nyumbani hatuwezi tukawa tunaenjoy vipindi vyote. Tunaweza kuenjoy asubuhi au mchana na jioni pia ukakosa. Lakini hapa nashukuru Mungu tumehudhuria vipindi vyote. Na mpaka sasa hivi hapa naendelea, nimebarikiwa na tunazidi kubarikiwa sana katika kambi la Kiteto.
Naam, huyu ni dada Esther Daniel, yeye anatuthibitishia kwamba kambi hili limekuwa la baraka sana kwake. Mtazamaji wa online TV ya Zayoma, watu wamezidi kubarikiwa. Kwa wanakwaya wa Tegeta SDA Church wamebarikiwa sana kuwepo hapa Kiteto, na kwa namna gani tutaendelea kuwaona jinsi ambavyo wanazungumzia habari ya mibaraka ambayo wameipata katika kambi hili. Pembeni yangu namuona bibi fulani hapa ametulia, na bila shaka bibi, unaweza ukajitambulisha jina lako.
Langu ninaita Jacobo.
Sasa Yulita Jacobo, wewe ni mwimbaji wa sauti ya ngapi?
Sauti ya pili.
Sauti ya pili kwa kwaya hii ya Tegeta. Sasa unaweza ukaniambia kitu gani umejifunza katika masomo ya wiki nzima ambayo yalikuwa yakiendeshwa hapa na wachungaji mbalimbali pamoja na wakufunzi wetu kwenye hili kambi la Kiteto mwaka 2021?
Tumejifunza mambo mengi sana kama kwenye mahubiri, kwenye Biblia, nabii Isaya, mambo ya sisi wajane na mambo mengine mengi mengi tumejifunza.
Okay, kwa hiyo bibi, kumbe hata darasa la wajane lilikuwepo.
Jana
Darasa la wajane lilikuwepo.
ilikuwepo na mimi ndo na mimi pia mojawapo.
Kwa hiyo na yeye ni miongoni mwao wana darasa waliokuwepo pale.
Mimi pia mojawapo mjane.
Bibi anatuambia kwamba yeye pia amebarikiwa kwa sababu yeye pia ni miongoni mwa wajane wachache waliokuwepo katika kipindi hiki. Bila shaka hata yeye pamoja na ujane wake amepata farijiko la kipekee. Na ni kwa namna gani kambi hili la Kiteto na safari hii ya yeye kuja hapa Kiteto imeweza kumsaidia hata kuelewa mambo mbalimbali au kupata faraja hata juu ya ujane wake. Mungu na akubariki sana.
Amenibariki sana mama yetu, nimesikia na imenipa ujasiri nyingi sana.
Amin, amin.
Nimepata.
Amina, asante sana bibi, asante sana bibi. Ni fahari gani hata katika nyakati za uzee unapomtumikia Mungu inaleta fahari na inaleta tija katika maisha yako kama msafiri. Mungu akikupatia nafasi au akikupatia sauti ya kumtumikia, unatakiwa umtumikie hadi pale utakapokuwa mzee. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Emiliana Wilfred.
Emiliana Wilfred, ni kambi lako la ngapi sasa kukutoa nje ya mkoa wa Dar es Salaam?
Hili ni kambi la pili.
Kambi la pili. Mbali na makambi mengine uliyowahi kuhudhuria huko nje ya mkoa wa Dar es Salaam, kambi hili unalizungumziaje?
Kwa kweli nalizungumzia vizuri kwa sababu nimejisikia vizuri, nimehudhuria vipindi vyote. Lakini pia ni kambi nzuri, yani watumishi wako vizuri, wanafundisha vizuri, kwani nimefurahi sana. Nimejifunza vitu vingi.
Na pengine unaweza ukaniambia mtoko wa kutoka Tegeta kuja katika kambi la Kiteto, wewe unakufundisha nini wewe kama wewe binafsi kama mwanakwaya wa Tegeta?
Umenifundisha vitu vingi tu. Kwanza nimeweza kujua sehemu hii ambayo nilikuwa siifahamu na sijui kama ningekuwaje kufika. Pia nimejifunza vitu mbalimbali. Nimejifunza pia vijana wamejitoa, wameweza kumpatia hata mchungaji zawadi tu kwa kupata mafundisho mazuri ambao wameyapata.
Aha, kwa huku kwa vijana huku palikuwa pana mambo mazuri yanayofurahisha.
Alikuwa mazuri sana.
Kwa inavyoonekana umejifunza, hata yawezekana hata wewe ukirudi kule Tegeta utawashirikisha vijana juu ya mibaraka ambayo wamempatia mchungaji.
Mchungaji alikuwa vizuri. Kikweli nitawasimulia kwa sababu sijai kuona, ni mara ya kwanza.
Okay, kwa wewe hujaolewa bado?
Bado.
Basi Bwana na akutendee muujiza wa mume bora kwa jinsi ambavyo masomo mbalimbali yaliyoendelea kumbariki Emiliana Wilfred hapa katika kambi la Kiteto mwaka 2021. Anasema ya kwamba yale aliyoyashuhudia hata sita kuambia hata vijana wengine huko atakako kwenda kule Dar es Salaam kule katika kambi, katika mtaa wa Tegeta. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Betha Daudi Chilongani.
Betha Daudi Chilongani, wewe unaimba sauti ya ngapi katika kwaya hii ya Tegeta?
Naimba sauti ya pili.
Sauti ya pili, ndio. Nimeona jinsi ambavyo ulikuwa ukiimba kwa tabasamu la bashasha kabisa pale ukiwabariki watu, na pengine unaweza ukaniambia kwamba ni kitu gani kimekubariki zaidi katika kambi ama katika safari hii ya wewe kutoka Dar es Salaam na kuja hapa Kiteto.
Kwa kweli nimeimba kwa furaha. Hili kambi limebariki sana. Nimebarikiwa, wachungaji, mafundisho makuu, mhubiri wako vizuri, mchungaji wa maidara yuko vizuri, masomo ya ndoa changa pia yako vizuri. Nimebarikiwa. Hivyo hili kambi kuja Kiteto limenifanya mimi kuona, yani kujiona ni mdhaifu sana. Kwanza limenifanya nitulie kambini. Unajua hili ni kambi langu la pili kuja huku Kiteto, lakini hili ni kambi la kwanza kutulia siku zote za makambi na nimehudhuria masomo yote. Kwa hiyo kwenye yale masomo nimebarikiwa, hivyo kila ninapoimba, yani nahisi Mungu anaona furaha yangu niliyo nayo na anahisi na maneno yangu analijua.
Na pengine ninaona umepigilia vitu viwili hapa, hali ya hewa unaionaje?
Hali ya hewa hapa kweli ni ya baridi. Ni ya baridi. Dar es Salaam ni joto, hapa ni baridi, hivyo imetupa wakati mgumu kidogo, lakini tumepambana, Mungu ametuongoza. Hivyo tunavaa makoti, kuna wakati tunatoa, jua linatoka, tunamshukuru Mungu. Hapa ni baridi.
Mungu na akubariki sana. Naam, hawa ni waimbaji wa kwaya Tegeta, hata pia wanaonekana kushare uzoefu wao wa hali ya hewa, jinsi ambavyo walikuwa wamezoea kule Dar es Salaam. Unajua Dar es Salaam ni mazingira ya joto fulani hivi, hata utamani kuvaa nguo mbili mbili, lakini kama unavyoona hapa wamepiga vitu viwili viwili, yani koti na shati nyingine ya ndani. Kwa hiyo inaonyesha ni kwa namna gani uzoefu wa mazingira ya Kiteto umeweza kuwapatia kitu tofauti. Pembeni yangu hapa ni mwalimu wa kwaya ya Tegeta SDA Church. Sasa pengine anaweza akatupatia uzoefu ni kwa namna gani kwaya yake kwa kuitoa nje ya mtaa wa Tegeta wameweza kubarikiwa. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Mary Joshua.
Mary Joshua, wewe bila shaka ni mwalimu wa kwaya ya Tegeta. Unaweza ukaniambia kwamba safari hii ya Kiteto, makambi ya Kiteto mwaka 2021 kwa kwaya yako yataleta tofauti gani baada ya hii safari?
Kuna utofauti mkubwa. Unajua, kwanza kwa ya kusafiri kutoka sehemu ya mbali na kufika sehemu nyingine Kwa mfano tulikuwa tujawahi kufika Kiteto. Ni mabadiliko tosha. Kwanza kwa upande wa uimbaji, lazima watakuwa wametoka na vitu vingi tu kupitia kwaya zingine. Lazima wamejifunza mambo mengi.
Okay, pamoja na mambo waliojifunza, wewe binafsi kwa kuona hata kwaya za wenyeji hapa Kiteto pengine zimekusaidia kuelewa nini ambacho kitakusaidia kusupport kwaya yako katika uimbaji?
Mkikutana walimu tofauti tofauti na kwaya zingine tofauti tofauti, huwezi ukatoka kapa. Yaani haiwezekani. Kuna vitu vingine ambavyo yawezekana sisi hatuna, wenzetu wanavyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nikifika kule Dar es Salaam tutajifunza zaidi.
Mungu akubariki sana. Dada Meli yeye anatufahamisha kwamba ni kwa namna gani kwaya yake imezidi kubarikiwa, lakini hata yeye kama mwalimu amepata uzoefu wa kutosha kukutana na kwaya mbalimbali na kushare uzoefu na ni kwa namna gani ambavyo watu wanamtumikia Mungu katika mazingira haya ya Kiteto. Kambi hili limeendelea kuwabariki wengi, na pembeni yangu ninaona jinsi gani ambavyo wanaume wamepiga pamba nzuri kabisa hapa, na pengine kaka, ningependa uniambie jina lako ni nani?
Mimi naitwa Mr. Anania Mdeme.
Ndio, Anania Mdeme, bila shaka nilikuwa nikiona pale ukipiga sauti ya tatu na kama sijakosea ulikuwa peke yako. Unaweza ukaniambia ni kwa namna gani umeona ugumu kutumika katika kwaya hii ya Tegeta sauti ya tatu hasa ukiwa peke yako?
Kiukweli kazi ya Mungu haina ugumu. Ukimwomba Mungu na kufanya mazoezi unaweza ukafanikiwa kama ambavyo umeona kazi ya Mungu imefanyika hapa Kiteto. Ndio, ndio.
Okay, ni kwa namna gani sasa unaona, yani labda hujapata changamoto yoyote kwa kuhudumu kwa muda wa siku 7 zote, alafu sauti ya tatu ukiwa peke yako, hujapata changamoto yoyote ya sauti?
Kiukweli changamoto sijapata, sema tu ni jana tu kidogo angalau nilijisikia vibaya na mafua na nini, lakini nimemwomba Mungu na leo amenirejeshia sauti yangu na nimeweza kuhudumu kama kawaida.
Ndugu mtazamaji, huyu anaitwa Anania Mdeme, mwimbaji wa sauti ya tatu kwa kwaya hii ya Tegeta. Anashuhudia kwamba pamoja na hali ya baridi ya Kiteto bado haijampa changamoto katika hali yake ya afya. Mungu amemwezesha kutumika vyema kabisa. Kaka, Mungu na akubariki sana. Asante sana ndugu mtazamaji wa Zayoma TV, tunaendelea kuangazia jinsi gani ambavyo wanakwaya hao wamepata changamoto ama wamepata mafanikio ya mibaraka tele katika kambi la Kiteto mwaka 2021. Pembeni yangu namwona kaka ametulia hapo kwa pozi nzuri kabisa. Kaka, unaitwa nani?
Naitwa Thomas Odila.
Thomas Odila, wewe ni mwimbaji wa sauti ya ngapi kwa kwaya ya Tegeta?
Sauti ya nne.
Sauti ya 4. Na pengine ungeniambia safari hii ya wewe kutoka Dar es Salaam kuja hapa Kiteto, ni nini umepata kujifunza kupitia safari hii uliokuja hapa Kiteto?
Nimejifunza vitu vingi, ikiwa ni pamoja kuendelea kumtegemea Mungu katika safari yetu ya kiroho, kuendelea kumtumainia, pia kubadilisha mienendo ya maisha yetu ambayo pengine anaweza kuharibu maandalizi yetu ya kwenda mbinguni.
Na pengine ungeniambia kwamba mbali na kujifunza jinsi msimamo wa maisha Mkristo anavyotakiwa yawe, ni kitu gani kingine cha ziada ambacho umeweza kujifunza kwa wenyeji?
Wenyeji ni wakarimu, wametukaribisha vyema, wametupa uwanja mpana wa kuimba. Hivyo nimejifunza vitu vingi kutoka kwao, ni watu ambao wanaopenda wageni.
Na ndugu mtazamaji, ukitamani kuangalia jinsi gani ambavyo kwaya hii imeendelea kuwabariki wakazi wa Kiteto, unaweza kutembelea pale kwenye chaneli yetu ya Zayoma TV. Utapata kujionea kabisa ni kwa namna gani wanakwaya hawa wamekuwa wakiwabariki watu katika kambi la Kiteto mwaka 2021. Kaka, Mungu na akubariki sana kaka. Naam, tunaendelea kutizama jinsi gani ambavyo wanakwaya hawa wameendelea kubariki ama wameendelea kubarikiwa katika kambi la Kiteto mwaka 2021. Wanasema ya kwamba fahali ya mzee ni mvi. Pembeni yangu ninamwona mzee hapa ametulia, na bila shaka natamani kujua mzee unaitwa nani na unaimba sauti ya ngapi katika kwaya hii ya Tegeta SDA Church.
Kwa jina, ndugu mtangazaji, naitwa Peter Magai, mwimbaji wa sauti ya nne wa miaka mingi.
Kwa hiyo Bwana Peter Magai, babangu hapa na mzee wangu, unasema kwamba wewe unaimba sauti ya 4. Na bila shaka nimekuona pale ukiendelea kubarikiwa, unaimba kwa tabasamu, kwa furaha. Unajisikiaje kumtumikia Mungu hata katika mazingira yako ya uzee?
Kwa kweli nafurahi sana. Unajua, unapokuwa unaimba, kwanza unakuwa karibu na Mungu, lakini pia pamoja kuwa na Mungu unatengeneza afya. Mimi sasa hivi kama unavyoona, ndugu mtangazaji, naelekea kwenye miaka 70 kasoro kidogo kama mwaka na kitu hivi na nusu kufikia miaka 70. Sasa katika hali kama hiyo, kuimba ndio kumenisaidia Na hapa ninaposikia nisema kwamba ndio nisaidia, yani magonjwa si mafua nini huwa nimeyasikia.
Sasa unawaambiaje wazee ambao wao wapo wamekaa ndani ya kanisa hawataki kujishughulisha na kazi ya Mungu, pengine katika swala zima la uimbaji, unawaambiaje?
Naomba waje kama inawezekana wamtumikie Mungu kwa uimbaji, itawasaidia. Ma stress yanaondoka na magonjwa kama ya sukari. Unajua unaoimba hiyo na nini mambo ya sukari sukari, ma pressure huwa hamna. Mimi hapa nilipo sina sukari, sina pressure.
Haleluya.
Na kila nilipoenda kupima hospitalini kufanya na vipimo vyote nakuta kama na pressure ile ya mtoto. Shangaa mzee, mbona pressure yako kila siku ni ya mtoto, ukija hapa haipungue ni ile ile ya mtoto.
Okay.
Sasa mimi sababu namwimbia Mungu. Kwa hiyo kumwimbia Mungu kwa kweli kunalipa, ni mtangazaji.
Haleluya. Ndugu mtazamaji, katika kumtumikia Mungu kunalipa. Bwana pia akiona unatumika shambani mwake, afya atakupatia hakika. Na mzee huyu tunashuhudia na afya nzuri kabisa, na tumemuona hapo katika stage alipokuwa akiperform, alikuwa akiperform vizuri na hajapata dhoruba yoyote, changamoto ya kiafya. Mzee wangu, Mungu na akubariki sana. Endelea na utumishi mwema ndani ya kazi ya Bwana.
Niongeza, mimi ndio mwenyekiti wa kwaya.
Okay. Sasa kwa wewe ni mwenyekiti wa kwaya, hebu simama kidogo. Pengine sasa nina mengi ya kuvuna kwako, unaweza kaniambia kwaya hii ni mara ngapi kutoka nje ya mkoa wa Dar es Salaam?
Kwa kweli imetoka mara nyingi. Kwa uongozi wangu kwa Dar es Salaam ndio mara ya kwanza kwa kweli, lakini hata nyuma ilikuwa inatoka.
Okay. Sasa unaweza ukaniambia wanakwaya wako ambao unawaongoza pamoja na viongozi ambao wako chini yako wamejifunza nini kutokana na safari hii?
Mimi naamini wamejifunza mambo mengi. Kwanza uumbaji wa Mungu. Ndio kutoka Dar mpaka huku wameona mandhari nzuri ya jinsi Mungu alivyo muumbaji na msanii mzuri. Unaona?
Na pengine unaweza kuniambia hali ya hewa ya Kiteto unaonaje kwa wanakwaya wako, hawajapata changamoto yoyote?
Kwa kweli Mungu ametusaidia sana. Ni yale kujikunyana kidogo, lakini sio kwamba wanaumwa. Kwa hiyo wote wana afya njema na namshukuru Mungu, naamini kwamba watu kwa tunakamilisha hili kambi letu la Kiteto, wote tutakuwa wazima na tutarudi salama.
Okay.
Yeah.
Mimi nikutakie mafanikio mazuri katika kambi la Kiteto mwaka 2021 na naombeni kheri na baraka katika kazi yenu ya utumishi. Mungu na akubariki sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Barikiwe sana.
Barikiwe sana.
Na ndugu mtazamaji, huyu alikuwa ni Eda Magai, ni miongoni mwa wanakwaya wa sauti ya 4 katika kwaya wa Adventista Sabato Tegeta. Na pia alikuwa ni mwenyekiti wa kwaya hii na anashuhudia ni kwa namna gani ambavyo amepata changamoto katika hali mbalimbali ya mazingira, kubadilisha mazingira ya Dar es Salaam na kuja hapa Kiteto, ni kwa namna gani mazingira yanaweza kawa changamoto kwa watu wa Mungu, lakini Mungu amewapigania, wameweza kuwa na afya njema. Kaka, unaitwa nani?
Anaitwa Frenki Kisukari.
Frenki Kisukari. Naam, wewe ni mwimbaji wa sauti ya ngapi katika kwaya hii?
Mimi ni mmoja sauti ya nne kwenye kwaya ya Tegeta.
Mwimbaji wa sauti ya 4. Unaweza ukaniambia umeonaje mibaraka jinsi ambavyo umeipata kupitia kambi hili la Kiteto mwaka 2021?
Kwa namshukuru Mungu kwa kutoka Dar es Salaam kufika mpaka huku. Yaani kusema kweli Mungu amebariki sana, tumehudumu vizuri, mibaraka mingi tumepata kwenye mafundisho mbalimbali, kwenye mafundisho ya ndoa. Vitu vingi tumepata na tumebarikiwa sana.
Okay, na unaweza ukaniambia wewe katika vipindi vile vya mgawanyiko ulikuwa kipindi gani hasa?
Nilikuwa kwenye ndoa changa.
Ndoa changa, bila shaka una mke. Okay, mambo gani pengine kwa ufupi unaweza kutuambia ulioweza kujifunza katika darasa hili la ndoa changa?
Tumejifunza mambo mengi kwenye upendo, mke wako, mambo ya upendo kwenye mke wako umpende.
Okay. Kwa bila shaka ukiondoka hapa kabisa, kambi la Kiteto litakuwa la kihistoria, utaenda na upendo wa dhati, hata utakapofika kwa waifu wako utakuwa una furaha, upendo utadumu katika maisha yenu.
Yaani nimepata vitu vingi sana, yaani nilikuwa sijapata ile, nilipofika kwenye kambi la Kiteto, nimepata vitu vingi sana, namshukuru Mungu.
Naam, Mungu akubariki sana.
Yaani.
Naam, huyu ni Mr. Frank Kisukari, anadhihirisha wazi kabisa kwamba ameendelea kubarikiwa na makambi haya Kiteto Kiba ya mwaka 2021, na kwaya hii wameendelea kubarikiwa kwa mambo mengi sana, na kama ulivyokuwa ukiona wana sura za tabasamu, sura za uchangamfu, kudhihirisha kwamba Mungu hakuwaacha nyuma katika hali ya kuwabariki, kuwapatia afya. Pembeni yangu hapa nimekuwa nikimuona mzee mmoja hivi aliyejaliwa mwenye afya njema, alikuwa akishughulika na habari ya vyombo, lakini pia ni mwimbaji wa sauti ya 4 katika kwaya ya Waadventista Sabato Tegeta. Pengine tungependa kuzungumza naye mawili matatu ili tujue kwamba ni kwa namna gani yeye amepata changamoto katika swala zima la vyombo. Mzee, unaitwa nani? Jina lako tafadhali.
Unasema?
Jina lako unaitwa nani?
Fredrick Makweba,
Fredrick Makweba, wewe ni mwimbaji wa sauti ya ngapi kwa kwaya hii ya Tegeta?
sauti ya 4.
Sauti ya 4. Bila shaka pia nimekuona ukishughulika na habari ya vyombo. Unaweza ukaniambia pengine changamoto gani umekumbana nazo kupitia makambi haya ya Kiteto mwaka 2021?
Kupitia changamoto ninazozipata, kwanza matatizo ya umeme. Umeme unasumbua sana, na hata ukirudi unasababisha vyombo vyetu visiwe kama vilivyokuwa kwanza
Okay, kwa namna moja ama nyingine ilikuwa inakuletea shida katika hali yako ya kumtumikia Mungu kupitia vyombo.
kabisa. Ilikuwa inaleta shida sana.
Okay, mbali na vyombo, mbali na uimbaji ambao umekuwa ukiendelea hapa, pengine kwa ulikuwa darasa gani wakati wa mgawanyiko?
Nilikuwa darasa la ndoa kongwe,
Ni wakongwe, na kama ninavyoona ndugu mtazamaji, Mungu amemjalia kabisa, ana mvi kichwani, anaonekana kwamba amekula chumvi nyingi na hata ndoa yake ina.
nikianzia kambi la Ukerewe ambalo liko mtaa wa Murutunguru, nikienda kambi la Bunda Balili, nikienda kambi la Mwanza, nikienda kambi la Kamsamba na kuna mengine mengi,
Kwa hiyo makambi haya yote umehudhuria. Sasa unaweza ukaniambia kwamba unatofautishaje kambi hili la Kiteto pamoja na makambi mengine ambayo yote umewahi kuhudhuria?
kwa sababu moto ulikuwa ni ule ule, napishana kidogo sana, na wimbo ulikuwa ni ule ule. Na kwa kweli kambi la Kiteto lilikuwa na wafundishaji wazuri mengi ambayo nilikuwa sijayafahamu nimeyafahamu.
Sawa sawa. Na okay, sasa unaweza ukaniambia kwa habari ya safari ya kwaya Tegeta, unahisi wanakwaya watakuwa wamejivunia au wamepata nini kupitia na kuhudhuria kambi hili la Kiteto la mwaka 2021?
Mimi nadhani hii ni swala la kila mmoja, ni la mmoja mmoja. Ni vile mtu alivyofundishwa akaelewa, mwingine anaweza akatoka hapa asipate chochote. Lakini kwa upande wangu mimi naamini kwamba wameelewa, wamebadilika na kubadilika, kwa sababu hii ni kambi lao la pili nadhani, ikiwepo la kanisani Tegeta.
Okay.
Yeah.
Okay, Mungu akubariki sana na nikutakie utumishi mwema wa kazi ya Baba. Naam, ndivyo waimbaji hawa walikuwa wakibarikiwa sana na makambi haya, ndugu mtazamaji wa Zayoma TV, na hakika ya kwamba umeweza kushuhudia kabisa ya kwamba watu hawa wameendelea kubarikiwa sana. Unajua, kutoka katika eneo lako ambalo umelizoea kila siku na kwenda kambi nyingine, kuna uhusiano pia wa hali ya hewa pamoja na mazingira ambayo unaweza kukutana nayo, mazingira ambayo hujayazoea, lakini wameshuhudia wazi ya kwamba wanakwaya hawa kupitia safari hii ya Kiteto wameendelea kubarikiwa sana. Na nikutaki tu ya kwamba ndugu mtazamaji uendelee kufuatilia vipindi hivi vya Zayoma Online TV, utaweza kujifunza mambo mengi sana kupitia kambi la Kiteto mwaka 2021. Mimi ni William Dede Zakaria.